Yo, jana tulikuwa na muda mzuri sana na wanaume na tulikuwa tunajifunza mambo kadha wa kadha, na moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza ni kwamba kuna shida ya kimafundisho kwa wanawake na kwa wanaume kuhusu wanaume ama wanaume. Wanaume wengi wamefundishwa kwamba ni kazi yao ku provide for the family, yani kuhudumia familia ni wajibu wa mwanaume. Hiyo ni moja kati ya tatizo ambalo ni kubwa sana, japokuwa nikiongea kama hivi wengi mtaona kama ninaongea si kitu gani, lakini ni ukweli kwamba hiyo ni tatizo, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke akimzidi mwanaume kipato, hiyo ndoa yao ina karibu ya asilimia 35 ya kuvunjika, kwa sababu wanawake wao hawadhani kama ni wajibu wao kuprovide kwa ajili ya familia. So wakati ambao mwanamke ana provide kwa ajili ya familia, anaanza kujiona kama yeye ndo mwanaume, yeye ndo kichwa, anaanza kumdharau mwanaume ambaye aprovide kwa ajili ya familia wakati huo. Lakini nikwambie, hakuna mahali popote katika Biblia ambapo mwanaume anatakiwa kuprovide kwa ajili ya familia. Hapana. Ila Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha familia. Kichwa cha mke maana yake ni kiongozi. Ni wajibu wa kiongozi kuhakikisha kwamba familia inayo mahitaji yake yote, hata kama sio yeye anaye provide moja kwa moja. Na labda niliweke vizuri kwamba kazi ya mwanaume sio kupambania familia kwa maana kuhakikisha familia na chakula na mahitaji yote ya msingi. Hapana. Kazi ya mwanaume ni kuhakikisha kwamba iko miundombinu ya kutosha ya watu na rasilimali, watu na rasilimali vitu, kuhakikisha kwamba mahitaji ya familia yanapatikana. So na kucoordinate hizo rasilimali zitumike kwa ajili ya familia, ndo kazi ya kiongozi, ndo wajibu wa mwanaume kama it's provide leadership. Kazi ya kwanza ya mwanaume kwenye ndoa ni kuprovide leadership. Umtazamo wa kusema kwamba mwanaume kazi yake ni kuprovide for a family, kwa maana mahitaji ya familia, chakula, maradhi, ada, umefanya wanaume ambao wanatosheleza hayo mahitaji kwa asilimia 100 wajiona wamemaliza. Kwa nini mtu anaweza kaa anavuta bangi, anakunywa pombe, anaishi ovyo ovyo tu, mradi tu anahakikisha kwamba chakula kipo nyumbani na vitu vinaenda, ana tabia mbaya mbaya tu. Yeye anajiona ni mwanaume amekamilika kwa sababu familia yake ina mahali pa kulala, ina chakula na watoto wanasoma vizuri. No. Kazi ya kwanza mwanaume kwenye ndoa na kwenye familia ni kutoa uongozi, ni kiongozi. Uongozi kwenye nyanja zake zote, kuanzia uongozi wa kiroho, uongozi wa kihisia, uongozi wa kiuchumi na maeneo yote mengine, leadership at its entirety. Sasa mambo haya ya chakula kinapatikanaje, ada zinalipwaje, ni mambo ambayo kama watu ambao wako pamoja wanapaswa kupatana kulingana na rasilimali zilizopo. That's what you do. Kwa sababu pia tatizo lingine la huu mtazamo ni kwamba umefanya wanawake wasione kwanza kama ni wajibu wao, lakini pili, wanaume wengi, wanawake wengi wakifiwa na waume zao wanaiumba sana. Utashangaa baba alikuwa ni mtu mzuri, anasomesha watoto wake vizuri, akifariki mama anaanza kuyumba, anateseka. Kwa nini? Kwa sababu baba alikuwepo, anaweza kuprovide, alirelax akijua kwamba ni wajibu wake. Na ukiona ndoa ama familia, baba akifariki na yumba, sio kosa la mwanamke ama watoto, ni kosa la kiongozi wa hiyo familia, kwa sababu kipimo sahihi cha uongozi ni wakati wewe kiongozi haupo. Ngoja nitoe mfano. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa linaloitwa Central Light Assembly. Na huwezi kunipima kama ni kiongozi mzuri wakati nipo. Unapima kama ni kiongozi mzuri wakati ambapo sipo. Yani ni vile ambavyo sipo, mambo yanakwendaje sipokuwepo. And that's a true measure of leadership. Sasa huo mtazamo wa kusema baba ndo provide and everything unafanya wanaume wengi wakiondoka duniani, wanachowaza tu kabla hajaondoka ni familia ile na everything na ada zilipwe, alafu akiondoka familia inahangaika. Lakini kama tungekuwa na mtazamo wa kuprovide leadership, tungehakikisha kwanza mahitaji hayo yanakuwepo bila kujali anatoa nani, kutengeneza miundombinu. Kama kuna watu wa kuwezeshwa, basi wawezeshwe. Kama kuna maarifa ya kutolewa yatolewe, ili kwamba hivyo vitu vipatikane. Then baada ya hapo ni kuona kwamba hiyo Miundombinu inasimamiwa kuhakikisha kwamba ina provide matokeo. Huo ndo uongozi. Na nyie wanawake, nawatia moyo, tokeni kwenye mtazamo. Sio sifa kwamba wewe huwezi kuprovide kwa ajili ya familia, na sio sifa kwamba ukiprovide kwa ajili ya familia unadai. Yaani mwanamke akilipia ada mtoto anadai kwa mwanaume, akilipia chakula anadai, akilipa kodi anadai kwa mwanaume. Ni ujinga, wala sio fundisho la Biblia. Ni fundisho sio la kibiblia. Hakuna mahali kwenye Biblia imeandikwa hivyo, kwa sababu ndoa ambayo unapaswa kuifuata ni ndoa ya kiufalme. It's a biblical marriage, it's a kingdom marriage. Sio ndoa ya kimila wala sio ndoa ya kisasa, ni ndoa ya kibiblia ambayo yeyote anaweza kuprovide kama hiyo ndio miundombinu inayoruhusu kwa wakati huo. Mwanaume ambaye hawezi kulipia ada watoto wake, hawezi kununulia chakula nyumbani, sio mwanaume aliyefeli wala sio mwanaume dhaifu. Ni swala la muda tu na mipango. Mungu awabariki sana.